Kwamba baridi la huko ni kali kweli kweli.
Yes, baridi ni kali lakini linatofautiana. Baridi la Algeria mjini na Algeria vijijini. Kwa hapa mjini leo naweza kuhakikishia ndugu yangu Mwanaidi, hali kidogo kama ilivyokuwa juzi na jana. Leo hali ya hewa kidogo sio baridi kali kama tulivyokuta. Nafikiri leo kidogo kuna utulivu, lakini kwa kitendo cha kuwahi kimesaidia wachezaji wetu kuweza kuadapt kwa kiasi fulani mazingira ya haya hali ya hewa hapa, na naamini inshallah pointi hiyo itakuwa na msaada mkubwa kwenye kupambana kwao kuitafutia heshima klabu yetu kwenye ardhi hii ya Algeria.
Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba wana Young Africans wa popote pale duniani wakae sawasawa kwa kazi hapo kesho saa 4 usiku na inshallah pointi 3 mtazipata.
Wanayanga waongeze dua, tunakwenda kupambana na dua zao zitatupa nguvu na tutakwenda kuhakikisha tunafanya vizuri siku ya kesho inshallah.
Ali Kamwe,
Naam, naam, naam.
Anwar Binde hapa, na uwanja huo ndo ule uwanja wa fainali dhidi ya USM Alger, lakini pia uwanja huo mnaenda kucheza ukiwa hauna mashabiki, hauna mafataki, hauna kelele nyingine zote. Hii ni taarifa njema kwa namna gani kwa upande wenu?
Ndugu yangu Anuari, kuna msemo mmoja maarufu sana kwenye mpira unasema kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12. Lakini kwa Afrika ukitaka kuthibitisha kauli hiyo, njoo kaskazini na timu yako, alafu ukutane na Waarabu wakiwa wamejaa uwanjani wakiwa wanatafuta matokeo. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote, na nisiwe mnafiki, ni faida kubwa kwetu sisi kwenda Julai 5 siku ya kesho kukiwa hakuna mashabiki. Lakini faida hiyo sasa, ili iwe na mantiki, ni lazima tupambane tupate matokeo mazuri. Inaweza kuwa faida tu ya kuzungumzwa, isiwe faida ya vitendo, kwa sababu mashabiki hawa wana nguvu kubwa wanapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tunapowakosa na tuonyeshe kwamba tumenufaika na manufaa yake ni ya vitendo kwa kufanya vizuri siku ya kesho
Sawa, sisi tukushukuru na tuwatakie kila la heri hiyo kesho, na tunaamini mtarudi na alama tatu.
inshallah, inshallah.
Okay.
Asante sana Ali Shabani Kamwe kwa kuungana na sisi moja kwa moja kutoka Algeria mjini kama ambavyo yeye mwenyewe amesema. Na tumesikia mashaka, hofu zilikuwa ni kuhusiana na wachezaji wao muhimu kweli kweli ambao walikuwa ni majeruhi akiwemo mlinda mlango Diarra, lakini amesema kila kitu kiko sawa na Khalid Aucho pengine tunaweza kesho tukamuona katika mchezo huo. Boka ndio ambaye mpaka saa hii taarifa yake ni rasmi, bado hajakaa sawa sawa. Charles Abel Kisu mwandamizi, karibu sana katika Kipaza, na tujalie pia kwa upande wako yale ambayo umeyasikia kwa Ali Shabani Kamwe. Mechi muhimu sana kwa Young Africans, mechi ya kwanza hii wakiipoteza, lakini ya pili sasa ugenini, kibarua kizito, lakini faida kwa upande wao, wanakwenda kucheza katika uwanja ambao hauna mashabiki.
Hata ingekuwa ni uwanja wenye mashabiki, mimi fujo zinabakia kwa jukwani, lakini ndani ya uwanja ubora ndo unaamua.
Tunajua fujo za Waarabu.
Na kwa miaka hivi karibuni tuwe wa kweli kwamba timu zetu zimeimarika kwenye eneo la ufundi uwanjani, kwa maana zimesajili wachezaji ambao wanaweza kucheza katika mazingira yoyote na wasiwe katika pressure ya aina yoyote. Wote tumeshuhudia msimu ambao Yanga aliingia fainali katika mji huo wa Algiers. Yanga alikutana na pressure kubwa sana nje ya uwanja, mafataki, watu wanapiga, mechi inaendelea, mara watoto wanarusha mipira miwili miwili uwanjani, lakini end of the day Yanga aliweza kushinda. So mimi naamini zaidi katika ubora. Kama yani Yanga ana uwezo wa kucheza katika uwanja wowote katika mazingira yoyote leo hii, mashabiki wawepo, mashabiki wasiwepo, Yanga anaweza akacheza kwa sababu ana timu ambayo imetengenezwa kucheza mechi za aina hiyo. Kwa sababu zamani tulikuwa tunaaminishwa vitu vingi kipindi ambacho tulikuwa pengine tupo zama ambazo zilikuwa za chini, zama ambazo bado mimi naweza nikasema tulikuwa katika zama za giza. Lakini sasa hivi tupo katika zama za teknolojia, zama ambazo watu wanawekeza pesa kusajili wachezaji bora. Kama una wachezaji bora huwezi kufanikiwa, hata kama una figisu kiasi gani, hata kama mashabiki wako wanashangilia hadi wanaingia uwanjani. So kwa mtazamo wangu mimi Yanga ana timu nzuri, na pengine unajua historia ni mwalimu mzuri. Yani kile ambacho Yanga walikutana nacho katika mechi zilizopita katika jiji la Algiers hakiwapi hofu yoyote kucheza na MC Alger, kwa sababu ukiangalia hata quality wise MC Alger hajawa na timu ya kutisha sana kusema kwamba labda ubora wa mchezaji mmoja mmoja umewaacha mbali wachezaji wa Yanga. Ukiangalia level zinaendana, wachezaji ambao wanacheza MC Alger ni wachezaji ambao pengine Yanga ingeweza kuwasajili, na hata wachezaji ambao Yanga wanacheza ni wachezaji ambao pengine leo wangekuwa katika kikosi cha MC Alger wanaichezea. Kwa hiyo ukiangalia level za ubora ambazo zimetengenezwa na timu zetu, mimi zinanipa imani ya kwamba timu zetu zinaweza kupata ushindi katika ardhi yoyote, katika mazingira yoyote, iwe katika pressure kubwa, iwe katika pressure ndogo. So kwa mtazamo wangu mimi na matumaini sana na Yanga katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia MC Alger pia kwa maana ya matokeo, unajua watu wanazungumzia kwamba Yanga ana pressure kwa sababu alipoteza mechi ya kwanza, lakini hawazungumzii kwamba MC Alger naye alipoteza mechi ya kwanza. Hakuna timu ambayo inasema eti inaingia kwenye mechi ya kwanza inasema eti inataka ipoteze kwa sababu inacheza ugenini, na kesho wao wako nyumbani. Uhitaji wa ushindi nyumbani unaweza ukawafanya pressure yao iwe kubwa zaidi kuliko ile hata ya Yanga, kwa sababu ukiangalia hata historia Yanga hatua zote za makundi ambazo aliwahi kushiriki hajawahi kupata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini mechi zilizofuata comeback yake imekuwa ya kushangaza. So kwa mtazamo wangu bado ni mechi ambayo Watanzania sidhani kama wanapaswa kuona pressure. MC Alger sitaki kuamini kwamba ina level kubwa kulinganisha na Yanga. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi Yanga nafasi ya kupata ushindi anayo katika mchezo wa kesho.
Sawa sawa, Anwar Binde, dondoo mbalimbali kutoka huko pia tuweze kupita nazo tuweke sawa sawa mzani hapa.
Dondoo niliziandaa za Simba.
Aha.
Za Yanga tulishazimaliza kama unakumbuka Mwanaidi.
Kwa hapa tuna mzigo wa Simba.
Tuna mzigo wa Simba. Kwa Yanga nilikwambia hapa, away alikuwa na rekodi nzuri sana. Na hata kimataifa Yanga mpaka hivi sasa away ana clean sheet 3 mfululizo katika mechi za hivi karibuni, ukiangalia zile za makundi, lakini hata ile ya mwisho kucheza. Lakini pia amefanya vizuri akiwa away hata kwenye ligi yetu. Michezo yote ambayo Yanga amecheza akiwa nje ya uwanja wake wa nyumbani amefanya vizuri, ameshinda michezo almost 6 mfululizo na hajaruhusu goli akiwa away. Kwa hiyo kama MC Alger watafunga goli itakuwa goli la kwanza msimu huu Yanga kuruhusu akiwa tofauti na ardhi ya nyumbani au kwenye kiwanja chake cha nyumbani. Kwa hiyo ni rekodi ambayo Yanga wanaenda nayo huko kwenye michuano ya CAF, clean sheet 3 mfululizo, lakini pia michuano ya nyumbani kwa ujumla bado anafanya vizuri akiwa ugenini. Kwa hiyo inaweza kuwa advantage kwa Yanga, lakini kama hivyo umeona hizo ni rekodi za nyuma. Ni mchezo mpya ambao unaenda kuwekwa historia yake na dakika 90 mpya, kwa vile ambavyo utajiandaa na hivyo. Kama umeona hapo Job kuna uwezekano wa kurudi akacheza, ni habari njema. Partnership yake na Baka tunaijua, lakini pia kama Aucho atarejea tunaelewa uwezo wa Aucho jinsi gani ya kuilinda back four yake na kuiconnect team kwenda mbele. Kwa hiyo kama wachezaji hao wanarejea, basi itakuwa ni habari njema sana kwa wananchi.
Sawa sawa, tupate nafasi pia ya kusikia kwa wale ambao tayari wameshazungumzia kuhusiana na mchezo huo wa kesho, eh?
Yes, mchezaji kutoka Mashujaa amepita Yanga huyu Crispin Ngushi.
Crispin Ngushi.
Yeye bwana amewatakia kila heri timu yake ya zamani aliyopita.
Mimi kama mchezaji na kama Mtanzania, na leo naiombea mema klabu ya Yanga Afrika kama Mtanzania kwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Na ni timu ambayo ikiwa nje ya nyumbani inakuwa na focus kubwa na inakuwa inatamani nchi ijue kwamba timu imeenda kutuwakilisha vyema. Kwa hiyo nafikiri maandalizi yao yatakuwa ni mazuri na watakuwa wameshajipanga kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mechi ya away. Na mimi pia kama mchezaji na kama Mtanzania nawaombea heri, lile ambalo wanahitaji likafanikiwe inshallah.
Sawa sawa, inaruhusiwa jamani, inaruhusiwa. Na hayo ni maneno ya Crispin Ngushi, mchezaji wa Mashujaa, lakini ameitakia kila la heri Young Africans ambaye anashiriki kimataifa, kwa hiyo inaruhusiwa kabisa kabisa.
Jambo la kitaifa hilo.
Sawa, sasa tupate nafasi pia kusikia kutoka kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia, naye pia akizitakia heri timu zetu hizi ambazo zinashiriki kimataifa.
Nawatakia kila laheri kama ambavyo tumewaombea na tumezungumza na viongozi wao na baadhi pia wachezaji tumekuwa tunaongea nao, wanajua umuhimu, wako mbali kule, hali ya hewa ni tofauti, lakini tunawatakia kila laheri na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwanyooshea ili waweze kupata matokeo. Tunajua kwamba Mungu ni wa wote, hata wale wenzetu tunaocheza nao, lakini wao wamefurahi sana. Kwa hiyo ni zamu yetu na sisi pia tufurahi. Tumeomba Mwenyezi Mungu na sisi tufurahi. Kitu kikubwa ni Watanzania tuwe pamoja, tuwaombee wachezaji wetu walioko kule, timu zetu zilizoko kule ugenini ziweze kufanya vizuri.
Sawa, Musa J amesikika vizuri.
Naam. Kabisa. Huyo ndiye rais mwenye mafanikio zaidi kwenye historia ya kandanda nchini Tanzania, Wallace Karia, akitoa salamu zake za kuitakia heri Young Africans, lakini pia Simba Sports kuelekea michezo yao ya weekend hii. Mwanaidi, vipi? Mbona unatabasamu?
Nimetabasamu na kutokana na comment ambazo